Rockenhead, sijui kitu kama hivyo. She's very good.
On Instagram au?
Learn from her. You, no. Sasa unaona mfano sisi wa Tanzania tuna focus sana na mitandao hii inayofanya micro content kama vile Instagram, TikTok, lakini Odeta ni YouTuber, ni YouTuber.
Okay.
Mitandao kama YouTube ina impact kubwa, alafu pia inatengeneza organic news kidogo, inatengeneza organic followers ambao wanaweza kuconvert na kuja kuwa wateja wakubwa sana. Lakini sisi Tanzania tuna focus na mitandao ya kutupa umaarufu. The problem kuhusu Watanzania ni hiyo, tuna focus na fame, tunasahau how to get money. Ndio maana kila mfanyabiashara ana focus na kujulikana, kupewa sijui inaitwa nini ile approval kwamba yeah, uko vizuri bwana, tunakufuatilia. Hey, uko vizuri bwana, tunakupenda. And we're forgetting the idea of business is getting money, not kuwa praised kwamba uko vizuri. So niko vizuri and I don't have money. What is it? So Odeta anafanya kwenye YouTube sana and it pays her. So let's see Odeta for instance. Hatujaanza session guys, and today we just so ngoja tumuone Odeta kidogo hapa while we are, where is YouTube? YouTube, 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 YouTube. Here is. Wote mnaona screen eh?
Ndiyo coach, tunaona.
Mwana anaitwa Odeta Rockhead Curry. Huyu hapa. This lady, she's a rockhead kwa kweli. Ana 1.3 subscribers on YouTube. Alafu video zake ndo hizo utasikia 59,000. Kama hapa ina 3.9 million views one year, 3.9 million views one year, 2.3 million views 2 years, 2.3 million one year. Hii hapa ina 5,100, 7,900, 33,000. Mambo anayozungumza, anazungumza kuhusu freedom in 90 days, 16 website where rich people kindly, sijui free and easy step by step guide to earning 300,000, top 15 companies all hiring from home. Mfano, listen to this one.
Are you ready to step into the future? Discover the potential of tomorrow with Digital Regenesis Art.
One of my biggest aspirations has always been to work from where I want, when I want. I envisioned a time when I would just get out of bed in my PJs, walk a few steps away, sit at a computer and start working, yes, without brushing my teeth. Who is smelling my mouth over the phone? Guys, I'm kidding. But the convenience of working from home has always been appealing to me, and I'm sure it's appealing to you as well. And this is one of the reasons why about 15 years ago in Kingston, New York, not Kingston, Jamaica, where we were struggling as a company to hire talent to come into the office, we launched a work at home program that allowed us to access talent beyond our immediate geography, and we were able to leverage.
So short story guys, ni wa motivate ni Odeta alikuwa ameajiriwa na alikuwa anafanya biashara kama wewe na mimi tunafanya biashara huku ameajiriwa. Some days biashara zikawa haziendi and ajira zikawa ndo hivyo. Akaanza kutengeneza YouTube video na alianza kutengeneza YouTube video, alikuwa ni muoga kama wewe ulivyo muoga na sita sita. The moment she started, muda wake wote wa kuajiriwa, muda alioanza kufanya haukumlipa the way now YouTube is paying her. Ana hela, ana biashara, ana majumba kwa sababu with the content. Sasa hivi anaanzisha semina zake and all that. And guess what? Hapa ndo ujue kwamba kuna mitandao is only for branding and awareness na kuna mitandao is only for conversion. Wewe nionyesheni kitu huyo Odeta. Huyo Odeta ambaye tumemwona hapo. Let's see on TikTok kama she's there on TikTok.
So where is TikTok? Where is TikTok? Where is TikTok? TikTok, TikTok. Here is TikTok. Okay, TikTok anaitwa Odeta Rocket Kerry. This is her. Nani kamzidi followers? Nani kamzidi followers? Hello.
Hakuna mwalimu, ana followers wengi.
No, ana 9,000 tu, hana wengi. Hata mimi nimemzidi.
Ah, niliona hii 19.6K nikajua ndo nimesoma vibaya.
Ni 9,000. Now imagine hata umemzidi.
Mi nimemzidi. Eh.
Yeah, lakini unaona sasa mitandao hii ni kwa sababu ya kujenga experience, not to, yani sio mitandao ya ku For instance, look here. Hizi ni sessions ambazo ana host mwenyewe. Another one, I don't know, sio ni hii. That's the house amejenga na YouTube and that's the husband.
Merry Christmas, everybody.
Okay, and it's a lot, vitu ni vingi sana. This is her home.
Rockstars, we're on the move, and I'm taking you to my son's bedroom for a surprise from my recent online shopping haul. And this has proven to be possibly the best gift I've ever gotten my son. Recently, it was my son's birthday, and I was struggling to find a gift for him. While I was sourcing this gift that I'm about to show you and some others that I'm going to show you later in the video, I came up with a business idea that has the potential to make $500 US a day.
Now, let me ask you all. Huyo mama Odeta amemletea mtoto wake birthday gift, alafu from the birthday gift akatengeneza content, from that birthday gift content akazalisha business idea, and that's the content. You see how she's making money? She's making money by leveraging same same things anazozifanya kila siku, alafu ana leverage hizo vitu anaziturn into business. Hizi guys ndo zinaitwaga user generated content, UGC. UGC kama tumenotice, hatujaanza darasa jamani. Rebecca wajina wa Odeta Nanzia, hai, hatujaanza darasa, so we just tuna mash up the place, mash up the place. So from ile content ya kumtafutia mtoto wake gift, ile content ya birthday ya mtoto wake, ile ile content akaturn into a business idea, na ile business idea ameturn into profit, kwa sababu you're going to listen to that video, usikize that business idea ni nini and how are you going to make money from it. Kwa hiyo my point is this: imagine wewe unauza product, unauza viwanja, unatoa huduma, lakini all you do is focusing on the product, not the experience. Huwezi kusurvive in the market. Sio topic za darasa letu, lakini nakupa tu hint. Soko la sasa hivi ile inataka turn UGC content iwe kama USP zako, user sales point zako, sorry, sales point value zako, SPV zako, kubadilisha zile UGC content zije kuwa sales point. Ndio maana unaona mtandaoni wanamwangalia Mama Chanja sana, ndio maana mtandaoni wanamwangalia Eliud sana, ndio maana unaona watu wanamfuatilia fulani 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 sana, kwa sababu ni content ambazo it feels like na mimi pia nanufaika, I'm getting something and end of the day I'm giving you something. Hiyo ndo that's idea of user generated content. Makampuni yana implement hiyo idea, so I want you na wewe implement that idea. Na kama unahisi kama mimi nina hofu bado, I can't just create content, siwezi kupost, siwezi kufanya kila kitu, huyo Odeta ni mfano mzuri. Take your time, go listen to her, ana ideas nyingi za biashara. Yule alipo kule Nanzia huko ndo nilikosoma website ambazo zinanunua kinyesi cha mwanadamu. Wewe, mambo ni mengi.
Wanabadilisha kwenda kutengeneza bio nini, si biogas, si bio nini. So wewe una mambo mengine duniani jamani, mwe tuache tu. So wale wananunua, wakishanunua wanaenda ku sio they create it, they make that yo sisi biogas, sio biogas, sio inakuwa kwa je na nini, wananunua. So dada ameshare hizo content zote, then zinapata kama 5 million views zimeangaliwa. All that money anatengeneza every month, na anatokana na kitu ambacho wewe Nanzia unajua, Rebecca unajua, Upendo unajua, Odeta unajua, Grace unajua. Sometimes it's not the product you're selling, sometimes it's how you present it. Sometimes it's not how you present it, sometimes the experience you're living. Sometimes it's not the experience you're living, sometimes it's who are you. Sometimes it's not who are you, sometimes it's how much do you know. Sometimes it's not how much you know, sometimes who you know. Sometimes it's not who you know, sometimes it's who you work with. Sometimes it's not who you work with. Sometimes is how flexible you are. Sometimes not how flexible you are, sometimes it's how entertaining you are. Kwa hiyo biashara usikariri kwamba lazima uwe smart. No, it doesn't matter. Sometimes useme lazima niwe natengeneza content na entertain. No. Sometimes things zinabadilika kulingana na soko lilivyo, demand lilivyo na watu walivyo. Na wewe lazima uwe simple kuchange. For instance, ngoja niwaibie bad news. The bad news is average engagement ya Instagram haitazidi 2.0%. Kwa sababu gani? 2% ndo average engagement ya Instagram, kwa sababu wanataka kila mtu alipie kutumia Instagram. So kulipia matangazo, si umeona kama CapCut mnavyolipia kuedit content au Canva unavyoilipia, na Instagram wanataka uilipie kuitumia. Unalipia kwa kusubscribe kwenye ile blue tick. Hawataki kumfanyia mtu kazi ambaye hawajawalipa. That's why umeona engagement Instagram ime drop like woof. So turudi nyuma. If the Instagram engagement ime drop and yet Rebecca una account ya Instagram peke yake ndo unatumia like 60%, una TikTok unatumia labda 10%, una Facebook unatumia labda 20%. Now 10% uliobaki uko kwenye WhatsApp. Mind you, hizi platform ulizotumia za Instagram, WhatsApp, Facebook, hizi ni platform za mtu mmoja, Meta. What happened to Instagram will happen to Facebook. What will happen to WhatsApp kimatokea kwenye Instagram. Instagram inavua engagement na WhatsApp pia itaanza kuua engagement, kwa sababu pia WhatsApp wanataka tuzilipie. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ni muda ambao unabidi utumie organic content sana kuliko zile money content. Money content ninauza hii bidhaa mpya, nauza zile zinaenda ku slow down. The only place unaweza kufanya zile content ni kupitia kitu kinaitwa Facebook Marketplace. Jamani, darasa tujaanza leo is an introduction. Do you hear the sound? Hapa tunasema mic check, mic check, 1 2 1 2. Rebecca, do you hear me? Pendo, do you hear me? Grace, do you hear me? Nanzia, do you hear me? Kama unanisikia hapo chini kuna kialama cha mkono. Just raise the hand so I know you hear me.
Mwalimu Aidu, hautanisikia sana kwa sababu nabembeleza watu walale.
Tupo, tupo, tupo.
Oh, memkwa, memkwa, memkwa.
Bemko tupo.
Grace, nice to see you. Karibu sana. So, introduction ya leo actually nilikuwa nataka tufanye darasa. Mimi niko Morogoro, nimekuja kwenye training, nimeanza leo, nimemaliza, kesho namalizia. I'll be back in Dar es Salaam kesho jioni. Lakini nilitaka leo tupate experience how the class will be. In any session tutairekodi, we'll share the link later. So I wanted us to get the experience ya the session and uelewe functionalities, familiarity na kadhalika. Wengine hawajaingia class, I don't know ni muda na kadhalika, lakini wengine hopefully wataingia na tutashare link video waone what we discussed. Ila guys, tuanze sasa kufanya biashara serious. Someday Instagram haitaweza kutumika, someday Facebook, someday TikTok, someday hakuna platform inaweza kutumika kibiashara. Now is the time everybody buys from social media. Guys, if matter of money, kopa hela, invest. If matter of creativity, create content, post it. Things are changing slowly and they're changing and they're changing, they're changing faster. Kwa hiyo ina maana kama naenda kubadilika, someday hautapata hii traffic unaoipata kwa jitihada hizi ndogo unazozifanya. So someday itabidi ufanye vitu vya ziada kupata the same same traffic unaoipata. So we change now. Kwa sababu just imagine Instagram zamani unaweka auweke hata tangazo, you get engagement ya kutosha.
Ukiweka tangazo la $1, we kama umemchotea Mungu maji. And now look at it. Eti lazima ulipie blue tick, sio lazima, yaani masharti kibao. And not only that, angalia mtandao wa X ambao ndo Twitter zamani, inabidi ulipie ile subscription ndo you see hizi conditions zote ni indication kwamba now jamani, it's the right moment. Go crazy, go hard, create content, be creative na kadhalika. Just do it right now, tengeneza biashara yako. Ukishakaa kwenye soko, kuna mtu atakaye kuja leo atateseka sana. Rebecca, si unaona wanaokuja wapya sasa hivi wanavyoteseka, wana struggle haswa. Yani mtu anakwambia ni sio Rebecca uliwezaje? Nanzia sio uliwezaje? Wana struggle for real for real. Bora sisi tulianza mapema, tushatengeneza picha kwenye jamii, it's easy watu wanatupokea. Look at mtu anayeanza leo. Unless otherwise ajitoe ufahamu, tengeneze scandal kwa tengeneze nini, tu atapata ile publicity ambayo sisi tuliipata without even kujitoa ufahamu. Kwa hiyo the point is, inapokuja swala la creativity, swala la kufanya kazi na kadhalika, let's do all. Yani tucheze miguu yote kama Cristiano au Messi. Let's play with both legs. Tufanikiwe, tujenge biashara zetu. And hii darasa letu the main focus ni kufanya biashara katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka na kujiandaa na Januari. Kwa hiyo tutafanya darasa ambalo litakufundisha how to sell and how to do business kipindi hichi cha mwisho wa mwaka na kipindi kingine chochote ambacho kina high demand in the market, ili ujue tabia, mifumo ya bei, mifumo ya wateja, tabia zao za manunuzi na kadhalika, na wewe ujue namna gani ya kudeliver the way what I expect wewe udeliver. Number two, tunataka pia tujue kwamba watu wanajisahaugi na December na November, alafu wanasahau about January. Ndio maana kila mfanyabiashara anahisi January sio muda mzuri wa kuuza. Kila msimu kuna bidhaa inauzika na kuna namna ya kuuza bidhaa yoyote. Alright? Ndio maana unaona kuna makampuni ikifika January au December wanaanza kumwambia mtu wa December, jamani, anza kuwekeza taratibu taratibu kununua kiwanja. They know on January kila mtu anahofu maisha. Rebecca anawaza, yani maisha sijui itakuwaje. Lakini kama anakumbuka aliwahi kuambiwa December ekeza kiwanja taratibu, Rebecca ataanza kuwaza masuala ya maendeleo. Because every person on January wanawazaga maendeleo. Sijui ninunue bondi, mbi ninunue share, ninunue kiwanja changu. So kama tutajua a way best approach ya kucheza na watu kwenye hii misimu, ni rahisi Januari kuwa na mauzo, Februari na mauzo, March, April, May, December tunapata mauzo every time. Why? Because we understand tabia zao, tabia za kisoko, tabia za bei na vitu kama vile. So the idea of this class is tutengeneze mauzo with November and December, lakini at the same time tutengeneze mikakati ya Januari. How are we going to get back in the market na kwenye biashara na kuendelea kutengeneza faida au biashara vizuri bila yani kushake, kuchezeshwa na nini na mabadiliko ya msimu. Zamani wanasemaga huwezi kumuuzia mtu biashara yote bwana Januari, kila mtu kasha spend hela. Wewe ndio una spend hela vibaya. Hela ya Januari mtu alishaipanga tangu February, tangu March kashaipanga hela ya nini ya Januari mwakani. Na kuna mtu mwingine hela ya Disemba kashaipanga tangu March. Kwa hiyo ikifika Disemba yeye hela ashaipanga. Kwa hiyo alizozipata hapa katikati anajiandaa nazo Januari. Lakini kwa sababu Januari kila mtu ana act ana na yeye huwa ana act ana, sio kwamba hana kweli. So there are right sentences and right approach, ukizitumia yule mtu anaspendi kwako. Odeta, uongo? Hello?
Kweli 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 mwalimu.
Personally mimi ukiniambia ni spend January or December or November or February or nini, mimi sina shaka kwa sababu ni nimearrange financial plan zangu ziko vizuri. Kwa hiyo let's assume wewe ufanyagi biashara on January au ufanyagi biashara December. Now wale wateja wako ina maana muda huo hawatumii kile kitu chako. For instance, kama mimi nafanya biashara, labda nafanya biashara ya viwanja. Okay, December tuanunui viwanja. Is it true? January tuanunui viwanja. Is it true? No. So kuna approach. So the session itakuwa into three categories. Tutajifunza, alafu tuta practice, alafu tutaandika. So tutajifunza in theory kama kidogo tu, alafu tuta practice sana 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 sana, tuta practice alafu tutaandika. Tunaandika nini? Haya unayofanya yote pressures kwenye darasa hili Ni mambo ambayo you're going to learn to create your own strategies kwenye next seasons, maybe January, February, March, hivyo kuendelea. The same the way utakujifunza how to do it on November and December, ndo utavyotengeneza your own strategy doing it on January. Kwa hiyo January utajitengeneza mkakati wewe according to nini tumejifunza kwenye darasa hili. Number one, number two, nimetengeneza short maelezo ya fupi ambayo yanazungumzia the session, nimeiposti katika group. Kwa hiyo kama hujaiona, please go kwenye group, go and kaitazame hiyo presentation. Tumeanzia from mwanzo kabisa, tumezungumza kuhusu namna ya kutengeneza mauzo kipindi cha high demand. Tumeelezea pale kuna kuidentify opportunities, kuna kudevelop comprehensive strategy, kutengeneza mkakati, lakini pia kuna kufanyia kazi mkakati, lakini pia kuna kuangalia mkakati, kisha the cycle keeps going on. Nimeishare kwenye group, tutapitia everything. Alafu pia tumekuja tumezungumza kuhusu mambo ambayo yanachelewesha mauzo kipindi cha high demand. Mfano hii November imeshaingia. Let me ask you something. Grace, umefanya biashara November hii? Grace, Grace, unauza vitu vya watoto, so I'm asking you.
Nipo mwalimu, nipo mwalimu, naomba rudie swali, sorry nilikuwa na paki.
Umefanya biashara November hii
Yes, nimefanya hivyo hivyo.
sana au kama miezi mingine?
Sasa hivi nadhani nafanya sana.
Okay. Nani hajafanya biashara November hii?
Hmm?
Nani hajafanya biashara November hii? Upendo? Hakuna. All you're doing business good. Then good. So kwa nini nimeuliza swali? Kwa sababu there is no December in marketing. There is November in marketing. December watu huwa hawanunui.
Hello,
Hello.
unanisikia mwalimu?
Yeah. Ndio nakusikia.
Mi nimefanya kidogo kwa sababu biashara yangu ni mpya. Nimeanza mwezi wa 8.
Okay, sio mpya sana. Let's hope kwenye ile darasa Upendo tuta raise your sales ipande vizuri.
Okay.
As I was saying, watu waga wana mambo yanayotakiwa on December and wanaanzaga kuiandaa on November. Ndio maana on November inabidi uwe unasema sana, ndio tu kitu tuta practice katika darasa hili, useme sana ili on December watu wanajua exactly ni nini they are going for. Ndio maana ukishindwa kufanya vizuri on November, December utaishia kuwa mwisho, watu watakosa kote, watanunua kwako. Sasa that's not a good approach. Ukikosea hilo, January you become an option as well. So utasubiri mpaka mwezi wa tatu unapokaribia kuanza ndio utafanya biashara. Na most business zinashindwa Januari na February. Ada I mean, kodi zimeshindwa kulipwa, mizigo imechelewa kidogo, imekuwa ronya, anachukua kwa jirani na vitu kama vile. So the time, right time ni kufanya November. November tutafanya sana. That's why tumezungumza kuhusu how to align product offerings na seasonal demand ili ku maximize sales. Nimezungumza hicho kitu, lakini pia tutazungumza tabia za watu kipindi cha misimu ya hii high season. Nisema kuna kipindi cha high season, kuna watu wanaongeza matumizi which inakupa faida. Kuna watu ambao wana manunuzi yasiyoeleweka, yani anakurupuka kurupuka, ni kwa sababu ya kuona zile percentage, labda sales 20% discount, 50% discount, so wanafanya wanakurupuka, msimu wa mwisho wa mwaka huu bei zimeshuka, so wanakuwa na impulsive purchases. Alafu pia kuna watu wanaitwaga last minute shopping. Hawa last minute shopping sio lengo letu. Mnawajua hawa. Grace, mtu amekaa Disemba nzima hata hajajua nguo ya kuvaa. Leo tarehe 18, tarehe 25 Disemba, 25 Disemba.
Yaani nawapataga hao. Mwaka jana nilipata hivyo, mtu mwingine akamwambia nasafiri leo leo, naomba maziwa, naomba vyakula
Yeah. Kesho tarehe 25 Disemba, tarehe 18 Disemba anakuambia naomba nguo ya sikukuu na watoto wangu wote.
Au nabatiza.
Alafu anavaa au nabatiza, alright? Kwa hiyo kuna watu last minute shoppers. Yeah. Kwa hiyo last minute shoppers mara nyingi wanakuwa wana Last minute deals, kwamba watu washanunua, kashapata hela mfanya biashara. Yani kuna namna wanasubiria vitu kama vile. So kuna vitu ambavyo we can will do to weze kuendana nao, lakini pia kuna mikakati ya bei, kuongeza bei, kuweka discount, lakini pia kuangalia thamani ya kitu tunachokifanya. We'll talk about it as well, lakini pia tutaangalia namna ya kutengeneza market, ya kuongeza marketing plan itakuwa ndio.
Mwalimu, samahani, najua tunapiga story. Kwani Disemba ni lazima kila duka lifanye sale and mimi I don't have kitu cha kufanya sale. Ni lazima tu ufollow kwamba kwa sababu ni Disemba lazima vitu vishuke bei. Yaani sijui nisemeje. Yaani na kama kuna kapolisi fulani kwamba ikifika Disemba yani lazima, yani unakuta mteja anakuambia jamani hamna sale na ni Disemba.
Yes.
Yani sijui mmenielewa. By that time unajikuta wewe una new arrival zako za kufa mtu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa and ni jibu sahihi hapo ni sio lazima ufanye sale na haiko mandate kufanya sale. Sio kila biashara inafanya sale jamani, ila kuna kitu, Grace, kinaitwaga incentives. Incentives sio sales, Grace. Unaweza mwisho wa mwaka, Grace, kufanya kwa sababu ya kufanya retention, kutunza wateja wako, ukasema mwisho wa mwaka unanunua labda ninatoa wateja wangu watatu na wafanyia shopping ya Christmas ya vyakula, grocery shopping from Grace, mama na mtoto na baba mama na mtoto na baba na wafanyia grocery shopping for Christmas. We Grace ukapatna na mute Grace, tusikizane afu kwanza
Okay, sorry, sorry. Ah, na mimi eh.
So listen, kwa sababu hiki kinakuhusu Grace. Nataka kuelesha kwa nini sales, hiyo sales notion uliyosema sio necessary kwa kila mtu, ila kuna kitu ni incentive kwa sababu za kutunza wateja wako. We Grace una deal na watoto. Sasa wewe unawashukuru vipi wale wateja wako ambao wamefanya shop biashara kwako mwaka mzima au wamefanya biashara na wewe miaka 2 na ni mwisho wa mwaka? Mwisho wa mwaka kwenye business tunasemaga we do something to give back. To give back sio lazima kwenye jamii, inaweza kwa give back kwa wateja wetu. So one of the ideas, Grace, unaweza ukasema mwisho wa mwaka, kwa sababu ninauza nguo za watoto, wateja wangu nitachagua wateja wangu watano, mi nitawafanyia shopping ya Christmas ya vyakula. Unanunua mchele kilo 5, nyama kilo 3, unanunua kitunguu nini, unavichukua unampa. Unaongea, una partner na bucha lolote, Mwenge, bucha sio la Makumbusho, bucha la wapi, wanawaandalia, wana deliver. Box limeandikwa Christmas gift from Grace Store mfano. So mtu anasema okay, ndani anakutana na kadi imeandikwa tunashukuru sana kuwa mwanafamilia, kama tunavyoenda kusherehekea mwisho wa mwaka na sikukuu zote, tunatamani na wewe na familia yako na sisi pamoja tufurahie sikukuu hii. Tunakupenda sana, tunakutakia maandalizi mema ya mwaka unaofuata. Merry Christmas and Happy New Year. We hope to see you on January. Unafikiri Grace on January hawatakuja? Yeye anasema ameninunulia chakula ujue Krismasi. Yani. Kwa hiyo mtu anaona kabisa kwamba nimenunua pale nguo za watoto mwaka mzima nanunuaga kwake, kanunulia.
Kweli.
Na Grace, let me tell you, in business kilo 5 za mchele, Grace, kilo 5 za mchele nyingi kwenye biashara, mtu akikuletea
Ni nyingi kwa alafu so alafu mimi ni Mchaga na Mpare.
yeah, aki utonga na bajeti ni manya ni kumanya sasa nikutive wewe
Eh, yeah.
fikiria hapo utonga na bajeti, then mtu anatoka from nowhere anakubringi 5 kgs wiki hiyo, we
We. Eh.
unajiuliza huyu mfanyabiashara katoka kadondoshwa au? Kwa hiyo Grace, usifanye discount, usifanye sales, but hebu think of how you retain wale watu Januari waje kurudi kazini na wewe, kwa sababu usipofikiria that way, wao pia wanaangalia what am I gaining. Mind you, jamani, wateja wetu ni watu ambao wanafanya kitu kufikia kitu, na wewe kama mwanadamu, na wewe unafanya kitu kufikia kitu. Kwa nini unafanya biashara? Nipate hela ni sustain maisha yangu. Kwa nini unachanga pesa? Nipate hela niwekeze, nijenge nyumba zangu. You do something to get something. Now, let me ask you something. Nanzia, why are people buying from you? To get what? So you need to give them something to go for. Like if you shop with us 3 times in a row ama 5 times in a row, tunakuja tutakulipia spa, booking a spa, high class spa, wewe na mwenza.
Kwa hiyo Nanzia mtu anasema, "Okay, I love this. Naomba ile facial. Naomba ile nini." Atakuwa anasema iko siku atakuuliza Nanzia, "Jamani, sija qualify hiyo spa jamani, nilipiege, mimi napenda spa jamani." You see Nanzia, so when they do something, they know we're going to get something in return. Hiyo ndo psychology inasema seeking mode. Seeking mode ni naturally sisi kwenye saikolojia tunafanya kitu in expectations ya kufanya kupata kitu fulani. You need to do that. Kwa hiyo Grace, sales sio lazima, kupunguza bei sio lazima, but do something for your customers. Na everybody, everybody, everybody tunaweza tukafikiria kitu for our customers and tukafanya kwa ajili ya kuwa retain. So we'll discuss about it. Kwa hiyo Grace, nimekujibu, tuendelee. So tutazungumza kuhusu festival theme content, user generated content, tutafanya urgency and fear of missing out content ili ku maximize engagement na sales. Hapa tutazungumza kuhusu content kidogo na how to record them. Now kwenye platform sasa, which platform ambazo ziko more competent, more nini, more nini ili kuleta matokeo tunayoyataka. Alright? Nanzia umenyosha mkono, is it?
Yes, coach, nimenyosha. Nilikuwa na swali kidogo hapo kwenye huo mfano ambao umenitolea. Umesema kwamba you do something so that do something that's going to get you something in return. Sasa kama mfano mimi nafanya masuala ya skincare, nauza products, nauza cosmetics. Na mimi sifanyi service, I just sell products. Sasa katika kwa mfano mtu akisema aje anunue kwangu and then naenda kumpa hiyo a chance ya kupata spa somewhere, inabidi nitafute mtu ambaye anaweza kucollaborate naye au ni yani nifanyaje, yani nipunguze labda some amount, ila ikija kununua then hiyo amount inayobaki nikamlipie kule, yani how yani?
Mwalimu, mi naomba nijaribu hapa kumjibu
Sawa.
kwa sababu a part of collaborating, always when you're collaborating, both of you are gaining. Yeye ana gain na wewe una gain. For instance, let's say mimi nauza nguo, sawa, and kipindi cha sikukuu, of course nauza nguo za wanawake na wateja wangu wengi wako Dar, let's say, au wako mikoani. Kwa hiyo I can look for a spa ambayo maybe I can just talk to that, unaongea na yule mtu ambaye anamiliki ile spa. Mfano mimi G89 ni rafiki yangu, naweza nikamwambia, naambia mi bana, naomba voucher, let's say, ya watu watano, lakini naomba nipunguzie ile bei. Yani instead ya wewe kulipa let's say 300,000 kwa sababu umelipia watu watano, labda utalipa 250,000. Kwa hiyo wewe utalipa kwa sababu gani? It's like people ambao wanafanya charities for the whole year you have worked, watu wamenunua toka kwako, what are they gaining? You won't always receive. Sometimes you have to give in order to gain something. Kwa hiyo for me what I mean kwamba kama wewe unayefanya skin care, sio lazima iwe spa. You can look hata mtu akaenda sehemu classic akafanya kucha na nini, kwa sababu wateja wengi wetu ni wanawake. Kwa akaenda sehemu akafanya kucha, unajua kabisa kwamba hapa bwana, kikweli nimetupa 300,000, lakini 300,000 itaniletea 3 million. That's advantage. Kwa hiyo una collaborate na mtu, lakini both of you are gaining. Lazima pia umueleweshe, kama anauelewa, lazima pia umueleweshe what she or he can gain from you.
Good one. Good one, Rebecca. Nanzia umepata hapo eh?
Yes coach, nimepata, asante.
Yeah. The idea ni kufanya, yani you need to do something at least mtu aone you care. Unajua hata kwenye maisha tunakuwa close na watu ambao at least sometimes they do something and you feel like, ah, they care. Sasa sisi kwa wateja wetu we are thinking of doing business with them, lakini the only ni kama vile tunafanya one side relation kwamba leta hela, leta hela nakuletea bidhaa, leta hela, leta hela nakuletea bidhaa, but sisi ndo tuna majukumu ya kustrengthen na kuboresha na kutunza yale mahusiano. And how we do that? We do that by kufanya kitu cha ziada ambacho hakikuingizi cost kubwa, halafu there. Kwa hiyo mtu unamwambia tu bana, na kwenye kufanya hizi vitu incentives, Rebecca, sio lazima umwambie mtu kwamba ukinunua nakupa. No, sio lazima. Wewe tu pitia kwenye contact list yako, ile clientele yako iangalie hivi, huyu ananunuaga sana, huyu ananunua sana.
Habari size Precious, you good? I'm good. Yeah, it's Odeta here. Hey, Odeta, mambo? Poa. My dear, umesafiri uko Dar es Salaam? Niko Dar es Salaam. Niko uko mkoani niko. Sasa I have a surprise for you kama uko tayari. Sisi kama dash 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 ofisi tumeku surprise with something kwa sababu ya loyalty yako ya kununua na sisi muda mrefu. So tumebook a spa for you. The spa place and everything is at its standard, itakufaa na utaweza kufanya vizuri. Ama tumebook manicure na pedicure kwa ajili yako for utachagua ufanye tarehe 26, tarehe 24, but it's better ufanye kidogo mapema ili kuepusha foleni. We'll drop a gift card kwa ajili yako and you go get a treatment, lady. So mwisho wa siku you'll be like, okay. Hivi imagine sasa hivi Upendo, hapo ulipo tumekaa, unashangaa message inaingia, habari saa hizi, naitwa Grace, ulikuja kununua nguo kwetu, umenunua muda mrefu sana nguo za watoto na nguo za mama. Sasa kuelekea Christmas hii tumekuzawadia tiketi ya, let's say, tiketi ya basi kwenda mkoani kwenu na kurudi, lakini kama utasafiri ni ruksa tiketi hizi kumpa mtu mwingine yote. Upendo, be honest, utajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kama usafiri, what will you do? The first thing you'll do, utafanya nini? Kitu cha kwanza unachokifanya utafanya nini? Yaani umeshapata hiyo message, unafanyaje the first thing?
Nashukuru. Ah, nitakuwa excited. Kama sisafiri, kama sikuwa na plani ya kusafiri, nitampa mtu ambaye anasafiri.
Okay, let me remind you the most crucial step uliiruka.
Okay.
No, normally watu wanachokifanya wana screenshot, wana post kwenye social media zao.
Yeah.
Yeah, so you'll screenshot and post on your WhatsApp status. Niseme like, jamani, haya nimpe nani hiyo ticket sasa jamani? Umeona eh?
Yeah.
That's marketing, free publicity. Watu wanapenda sana kupost on their socials. You imagine kuna watu humu ndani wanafanyaga, inafika birthday zao, hamna mtu anaye wish birthday. Vodacom au Tigo au Airtel wanakuambia, "Nanzia, we know this is your birthday. Happy birthday." Tigo, Airtel au Voda inakutakia siku kuu njema ya sijui nini. Una feel like at least they wished me. You screenshot and post on your WhatsApp status, ndo tunajua, hey, Nanzia, it's your birthday, happy birthday girl. Lakini you see how Vodacom au Tigo wamekuremind, yani wewe mwenyewe unafanya like, oh, feel hot kwa sababu they reminded you. Kwa hiyo incentive, Grace, sio lazima ushushe bei na sio lazima umwambie mtu ukinunua nitakupa. Hizo ni scamming sentences. So Odeta, ukinipa 10 million mimi nitakupa 10 milioni yako, nitakupa na ticket ya hotel lale bure. No, why do I have to pay and get? Why do I have to do this and get this? Eh? Wewe angalia bajeti zako zinazokaa. Jamani, hili sio kwenye part of class tunaongea, tuna brainstorm. Kwa nini lazima nilipie ndo nipate? Kwani Nanzia ukiangalia katika watu wote ukasema huyu potential anayo na huyu anaweza can drive more sales, ukasema ngoja nimpe ticket, nimpe nani hotel one night, one night labda Hyatt Zanzibar, one night Protea Zanzibar. How much is that? 120,000, 140,000, 180,000, family line natoa. Unamlipia one night Nanzia mtu hoteli yoyote, unamwambia you can sleep Christmas, kabla ya Christmas, mwaka mpya, anytime, but when you're done, you know the date, niambie mapema, niandike, tupeleke kule. So unachokifanya Nanzia, the idea is yule mtu asikie amani, achachuke, awaambie wengine. That's the idea. Sometimes in the market kuna uwezo ka lose kidogo kwa ajili ya kugain more. Umeona eh? Ndio maana watu wanatoaga magari, unasikia tu kampuni fulani inazawadia watu magari. Unasema unashindaje ile gari? Au ushindi gari. Wanampa mtu ambaye anajua it will create itarudisha pesa. Wewe kupe tu masaa nzuri. Na ukitaka kuamini is very strategic. Jiulize wewe unatumia line yako ya simu tangu lini? Hawajawahi kupiga hata simu kwamba umenusurika kupata hela. Hawajawahi. Not kushinda, hata kunusurika kupata hela hawajawahi kukupigia. Because it's very strategic kumpa nani, kuna process inapitia pale. Kwa hiyo ukiona mwisho wa mwaka unafika au ukiona labda high season unafika, you need to be very vigilant namna gani you act. So with this session tumesema tutapitia few things, na kwenye one of the topic tutaangalia pia strategic social media platform selection.
Tunaangalia from platform gani zinakuwa zina impact zaidi kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini kipindi cha Januari. Mfano tumesema mfano January kila mtu anapenda kuangalia YouTube, kuangalia how to save to buy a land, how to save to buy share, wanaangalia YouTube January mostly. So lazima tutafanya hiyo research, tuangalie on January wanaangalia nini, on December wanaangalia nini, kama ni TikTok zaidi, kama ni Facebook zaidi, kama ni Instagram zaidi, then we engage more. Oh, watu wanawasiliana na WhatsApp zaidi. Unajua hii mitandao iko kama vile ni kama ina hisia. Kuna kipindi WhatsApp hata upost status haina views. Alafu from nowhere kuna siku na post status, WhatsApp views zimepanda bila hawa watu wametoka wapi wanaangalia wengi hivi? Ni kwa sababu mitandao ina hisia. Kwa hiyo kila hisia inayojengwa na mtandao inatengeneza tabia kwa ule mtumiaji. For instance, ikifika kipindi cha sijui location wise machimbo, sasa hivi ni TikTok, si ndio jamani? Yaani ukisikia machimbo kuna hilo chocho moja jamani linauza mishikaki, usipime. Utaona watu wanapostiana tu TikTok. Kila mtu TikTok. Ukija sehemu za kuzungumza sio kuhusu tag location, sio nini nini, utaona sio kwa Snapchat. Kuna mood zina swing, utaona tu zina swing. Haya, tena kwenye sijui wanaojiona wadada wa mjini, sio wanajiona wakaka wa mjini, wako Instagram. Wale jamani, kwa hiyo hii mitandao ina swing. So hata kipindi cha misimu, misimu pia inafanya mitandao ina swing. Na wewe you need to know how to swing with them. Like nani ashaifanyaga biashara akauza kupitia Snapchat? Hakuna mtu amewahi kuuza Snapchat. You guys hamtumii Snapchat? No. Na nyinyi ni most wa dada, hamtumii Snapchat. Okay, hamna lauza Snapchat. So Snapchat inauza pia, start posting there. Hata mwisho wa mwaka huu Snapchat inafanya kazi sana, post it there. People look at it. Kwa sababu najua mwisho wa mwaka kama huu kuna mtu yuko tu hivi. Yaani mwangalia Odeta kasafiri au hajasafiri. Wewe mwangalia Snapchat, wewe mwangalia TikTok, wewe mwangalia Instagram. So people are there wondering, wondering, wondering. And if they are wondering, they might like something. So hivyo. Kwa hiyo kila mtandao una swing kulingana na hisia inayojengwa na ule mtandao. So we look at that as well. Lakini pia tutaangalia kulingana na Watanzania sasa. How do we build our community and make them engage? And how do we use our local language and culture to push watu wanunue? Lakini pia kama tunaweza tukafanya collaboration marketing using influencers, content creators. Lakini pia if some of you mnataka kufanya sales kwa ajili ya December, kwa ajili ya January, kuna other option ambayo if you can afford it, unaweza ukanunua SMS 10,000 au SMS 1,000 au SMS 2,000. Zinaitwaga bulk SMSs. Zile bulk SMS zinaenda Tigo, unaenda Voda, unaenda kuna makampuni yako mengi ambao unaenda unanunua zile SMS. Ukinunua, I don't remember ni shilingi ngapi, ila nitafuatilia. Ukinunua zile SMS unawaandikia ujumbe. Kwa ule ujumbe unaandikwa tu hivi, Entity Beauty Store inakutakia heri ya mwaka mpya na sikukuu ya Christmas. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa mteja wetu. Karibu sana, tuna punguzo la bei. Karibu sana, tuna leadership. Zile SMS zinatumwa zinasambaa kwa watu ambao una select. Let's say unataka watu wa Dar es Salaam waone. Let's say unataka watu mkoani waone. Kwa hiyo unawaambia Vodacom target Dar es Salaam, Kinondoni, Mikocheni. Kwa hiyo unawapa maeneo wao wana target zile messages zinaenda kule. So that's an option as well. Kwa sababu mwisho wa mwaka au high season watu wengi wanakuwa hawana muda kuangalia content, wana select product na kusikiliza offers. Kwa hiyo nitawafundisha namna ya kuchange mindset yenu wakati tunafanya biashara kipindi cha high season. High season si unajua pressures eh? Haukai kuangalia hii bidhaa nzuri. No, wewe unasikiliza offer nzuri. So you listen to good offer, good offer and you just see, I want to see something, I want to see something. Kwa hiyo mwisho wa mwaka you need to change how you approach your audiences. Then after that tutatengeneza the cycle of hiyo kitu iendelee. Tutaitengeneza sasa hiyo in cycle kwamba isiyo tumeweza kuitengeneza mara moja, but tuweze kuitengeneza iwe endelevu. Hapo tutaangalia namna ya kuparticipate in event, namna ya kufanya sponsors ya vitu na kadhalika. Tutafanya masuala ya ku brand visibility, tutafanya masuala ya community building na kadhalika, and hiyo itakuwa session yetu yote.
Ni mambo machache lakini ni mengi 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 mengi, siku 21 hazitoshi. Lakini mmeona the app, eh? Ni rahisi kuitumia, si ndio?
Mwalimu wingi wake hapo unaanza kuja kwenye assignment.
Eh?
Wingi wake hapo assignment.
Assignment ni nyingi, yes Rebecca, ni nyingi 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 nyingi, lakini zitakuwa nyepesi sana kwa sababu this time around, Rebecca, kuna vitu hutavifanya kabisa. This time around we go organic, yani ni all in organic, yes.
Okay.
Kwa hiyo usijali, mambo yatakuwa ni machache tutakayofanya. In terms of content, tutafanya content sana. Kama kuna mtu hajawahi kufanya content, it will be your first time. Na kama kuna mtu ambaye anaogopa kufanya content, no worries, we don't know. We all learners hapa, watu wote ni laymans hapa. Kwa hiyo we just go as it goes. Kwa hiyo tusijali kabisa, and hopefully session zetu zitakuwa engaging. Usihesitate kuuliza kitu, usihesitate kusema kitu, don't worry. Share, tunajifunza. Kwa hiyo unauliza maswali, una doubts, zifanyie doubts zako kazi na kadhalika. Let me tell you something, guys. Mimi niko Morogoro leo, nimefanya session ya kwanza na watu wanaitwa Mambo Coffee. Ni product kubwa inauza nje. Instagram yao ina followers 60, lakini wanauza Ulaya like big time. Why nimewambia hichi kitu? Nawaibia siri. Biashara ipo. Anayekwambia biashara hamna, biashara ipo. Unaona wateja hamna, ni hapo Dar es Salaam kwenu hapo, kwa sababu wote mmekuwa mawinga, yaani mpaka mteja ni winga. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kama biashara ni ngumu. Hebu tu try to expand a little bit. Eh? Think of Malawi, think of Zambia, think of Dodoma, think of Morogoro, think of Mwanza, think of Arusha. Utapata a very yani different perspective ya biashara. Biashara ipo na biashara ni kubwa sana Tanzania. Sema tu sisi tume narrow mawazo yetu kwenye sehemu moja, but when we expand tuta grow sana big time, big time. Kwa hiyo biashara zipo. Dodoma inakuwa ina hadi usafiri wa train na usafiri wa ndege na usafiri wa mabasi. Think of doing business, kuexpand masoko yako. Morogoro inakuwa, expand masoko, Mwanza expand masoko. Na kuexpand sio lazima ukafungue duka. That's the problem ya Watanzania. Tunafikiria kuexpand lazima ufungue duka. No, you don't need to do that. Yeah? Unaweza ukatua, unaweza ukafanya collaboration, unaweza anything, but expanding in that matter. Kuendesha biashara sehemu mbili sio mchezo. Either you lose them all or unapata hasara. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo expand masoko na usisite, just go in, make sure watu wanakuona. Kwenye biashara watu wapendi kuambiwa, wanapenda kuonyeshwa. So don't tell people, unajua hii serum, unajua hii nguo. Don't tell them, show them. Watu wataki ku okay. Kwa hiyo iko wapi hiyo serum? Ukianza kusema ndio iko dukani, nilikuwa tu nakueleza. Sasa mambo kunaelezana, hizo ni hadithi za alnacha. Kwa hiyo keep showing up, keep showing people, keep showing up, keep showing people. Punguza kuwaambia, waonyeshe. Upendo, so umenotice umeanza biashara mwezi wa 8, umenotice ukiposti video umevaa kama ni nguo unauza au kama ni ukaonekana, people wana attend sana kwenye hicho kitu kuliko ile ambayo umesema tu au ume. Have you noticed that?
Hapana, mimi sijawahi kupost content.
Ah, okay. Sasa utakuja kupost, utakuja kunotice wewe ukionekana au ukionyesha kitu kinapata more impact kuliko usipokionyesha.